Nasaha hizo zimetolewa na viongozi wa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz, Amiri Ali Khamis na Sheikh Mwalimu Hafidh, walipotembelewa na ZBC ili kujionea harakati za ujenzi zinavyoendelea. Wamesema ni vyema kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuacha tabia kutoa fedha zao katika kuchangia mambo asiyompendeza Mwenyezi Mungu na kuelekeza zaidi michango yao katika mambo ya kheri.
Fursa ya pekee kwa watu wa kaskazini, kwa watu wa Zanzibar, na ionekane kwamba ijtimai hii isionekane kama ijtimai ya Kizanzibari Zanzibari, ya kaskazini kaskazini. Hii ni ijtimai ya kimataifa, kwa maana ya kimataifa. Kwa hiyo kila Muislamu kwa nafasi yaliyo anahitaji kwa namna moja au nyingine kuweza kushiriki katika kulisimamia jambo hili zuri la Mwenyezi Mungu.
Kama mlivyoona mambo ya vyoo, tunahitaji beseni zile za vyoo, yani vyoo vyenyewe, tunahitaji bomba, tunahitaji zile mambo ya bomba zile za fitting, tunahitaji viungo vyake vya mambo ya mifereji, tunahitaji saruji, tunahitaji nondo, tunahitaji misumari, tunahitaji mambo ya mabati. Msikiti kama mnavyoona utataka kuwezekwa, kwa hivyo tunahitaji mambo ya miti ya kuwezekea. Kwa kweli mambo ya ujenzi, maturubali tunahitaji.
Zungumzia suala la ushiriki kwa wananchi katika kujitolea kushiriki katika harakati za shughuli za maandalizi, viongozi wa wanawake katika ijtimai hiyo, Ukhti Fatma Hassan na Ukhti Bahati Mwadini, wamewaomba wanawake kushiriki katika kazi za ujenzi katika viwanja hivyo.
Na kutoa wito kwa wanawake wenzetu, kwa sababu harakati ndo zinaendelea na hivi sasa tuko katika mchakato tena tunakimbilia wa kufikia hiyo tarehe ambayo tuliyoipanga ya ijtimai. Kwa hiyo shime wanawake tunahitaji waitikie wito huu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakazi wa maeneo ya Kidoti waliofika kujitolea kufanya shughuli hizo wamesema wako mstari wa mbele katika kuhakikisha ijtimai hiyo inafanyika kwa wakati.
Kupungua na iko kubwa tu. Kwa hivyo tunaomba wahudhurie kama ilivyokuwa mwanzo.
Kutoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.